Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, nimeamkia kwa mamkuzi mema kabisa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lakini matumaini yangu pia mnaendelea vizuri, mko poa na insha Allah shughuli zenu zinakwenda. Leo insha Allah taala tutaendelea kuitazama sehemu yetu ya 36 ya kisa chetu pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Leo tunaitazama rasmi sehemu ya 36, lakini tukiwa tupo ukingoni kabisa kwenda kumaliza kisa kama hiki. Lakini kumalizika kisa hiki itakuwa ndio sababu ya kuweza kuanza stori nyingine ambayo naamini mtafurahia na mtaenjoy, stori inayoitwa Chetezo. Lakini kwa leo tuendelee na tumalizie kisa chetu hiki cha Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa katika sehemu ya 36. Kabla hatujasonga mbele kuangalia sehemu 36 inasemaje, ni vema kabisa nikawakumbusha wale ambao bado hamjasubscribe katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Ahsante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie kwa kujiunga kwako pamoja nasi hutojutia, kwani habari ya mjini sasa hivi katika dunia ni ABALQAASIM Online TV na kisa cha Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Tunakwenda kuangalia sehemu ya 36. Naomba nitoe matangazo mawili matatu ili tukiingia katika kisa chetu tusiwe tena na matangazo mengine yoyote yale. Jumatano na Jumapili ni siku ambazo tunakutana pale ABALQAASIM Dua Center maeneo ya Mbagala Kipati kwa ajili ya kupata dua mbalimbali. Siku ya Jumatano ni dua za kumwomba Mwenyezi Mungu riziki za halali, ikiwemo vifungo vifungo katika maisha, vifungo vifungo katika riziki. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu afungue na mambo yaweze kuwa sawa sawa. Lakini siku ya Jumapili ni siku ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu aondoe kila aina ya balaa, kila aina ya mtihani. Kuna watu wanaumwa lakini hawajui wanaumwa kitu gani. Siku ya Jumapili ndio siku yake ya kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe maradhi tunaumwa, lakini kutuondolea maradhi ambayo yanatusumbua. Tupo katika masiku ya mwezi mfungo tatu, masiku matukufu. Niwakumbushe wale ndugu zetu na wapenzi wetu na wadau wetu kwa ajili ya kuwashughulikia mayatima. Kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele ni vyema tukajikumbusha kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo ABALQAASIM akiwa yuko nyumbani kwa kina Jennifer pamoja na baba yake Jennifer na familia yake Jennifer, akiwa anashughulika kwa ajili ya kumtoa jini huyu mkuli alipomsomea dua ya tende saba, dua ya Yasin al-Mubin ambayo inasomwa kwa tende saba. Kwa ABALQAASIM, baada ya kumaliza kuifanya ile dua ya tende saba, kilichotokezea Jennifer alinyoka kama mtu aliyokuwa amekufa hivi, lakini baadaye aliinuka ghafla, kisha mkuli akaja kichwani akasema, nyinyi watu siwaelewi, wakati nyinyi mnapigana kuniondoa, lakini kuna mwingine ananilazimisha nibakie nimfanyie kazi yake. Kitu gani hiki mnafanya? ABALQAASIM alimuuliza, ni nani huyo aliyekuambia wewe ubakie katika mwili huu na uendelee kumtumikia katika kazi yake? Ile mkuli kasema, mti mkavu. Nini kiliendelea? Sasa na tusonge mbele. ABALQAASIM aliposikia kwamba bwana mti mkavu yupo katika mazingira ya kutaka kulazimisha kwamba ule mkuli ubakie pale na ufanye kazi yake, jambo lile ABALQAASIM lilimkera sana. Akasema, hivi huyu mti mkavu ana akili gani? Anaona raha gani kuona watu wanaendelea kuteketea, watu wanaendelea kufa? Starehe yake ni nini? Na ni kitu gani ambacho anakipata mpaka yeye afurahie kwa ajili ya huyu watu hawa kuendelea kuteseka? Ili jambo mimi lishanishinda na tushafika mwisho, lazima nipambane naye bwana mti mkavu. ABALQAASIM akamwambia mkuli, kwa usalama wako usifanye kazi ya yoyote atakayekuagiza, na kuanzia sasa na kuamuru uondoke na umwachie akiwa salama huyu, na wala usimkere wala kumfuatilia yoyote, si katika familia yake tu, bali kwa mwanadamu yoyote usijaribu kumgusa. Ghafla mkuli kabla hajaongea chochote, ikaonekana Jennifer amejipiga chini akalala kama dakika 5-7 hivi. Baadaye Jennifer aliamka. Baada ya kuinuka, Mwili wake ulikuwa umekwisha nguvu. Jennifer alikuwa anajisikia vibaya sana, akitizama anaiona familia yake pale. Akaita baba, babake akamwambia niko hapa mwanangu. Akaita mama, mama yake akamwambia niko hapa mwanangu. Jennifer akauliza yuko wapi mtoto wangu? Akaambiwa mwanao huyu hapa. Akaletwa mwanaye akamkumbatia. Baada ya kumkumbatia, Jennifer akaanza kulia sana. Ndipo baba yake na mama yake wakati wanambembeleza wakamwambia, usilie mwanangu, tumejaribu kuyapambania maisha yako, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Lengo letu lilikuwa sio kukukomoa, lengo letu lilikuwa sio kukuharibu wewe, tulikuwa tuna lengo lingine, lakini Mwenyezi Mungu atusamehe kwa yale yote yaliyotokea. Jennifer akawa anazidisha kilio. Wakamuuliza unalia nini? Jennifer akasema mume wangu, mume wangu. Akaambiwa mume wako hayuko tena duniani, ameshafariki. Jennifer anasema nilikuwa nipo katika usingizi mzito sana, nikawa kila siku namuona mume wangu ananijia, ananiambia nikamuokoe, anapata matatizo makubwa. Kumbe Jennifer kipindi kile ambacho yupo kama msukule, yupo kama mzuka fulani, yani amekuwa kama mtu aliyochanganyikiwa kama zoba fulani. Kumbe kipindi kile yeye alikuwa anawasiliana na Daudi ambaye kwamba alikuwa mume wake, na wakawa wanaongea vitu vingi sana, na Daudi anamwambia kwamba anaumia aje kumkomboa, kitu ambacho kikawashangaza sana. ABALQASIM akamuuliza Jennifer, ukisema kwamba Daudi anakuambia uende ukamkomboe wanaumia, unamaanisha nini? Jennifer anasema mimi sijui. Alikuwa anaongea huku sauti yake ikiwa chini yenye huruma nyingi, machozi yakimbubujika. Anasema mimi sijui, lakini namuona mume wangu ananijia. Wakati mwingine nilikuwa namuona anakuja akiwa na baridi kali sana, anatetemeka. Ananiambia mke wangu naumia, naadhibiwa, waambie waje kuchukua vitu vyao, mimi sivitaki tena. Mara nyingine namuona mume wangu amefungwa fungwa makamba mahala, amewekwa katika magogo, anapigwa mikwaju. Mara nyingine namuona mume wangu anateswa, amekuwa amevalishwa kama gari la ng'ombe, yani yeye ndo kawa kama ng'ombe, anavuta gari, analima, huku ananiambia naumia, nateseka kwa haya ambayo nafanyiwa, njoo niokoe. Mimi nikawa nikipata hali kama hiyo, sijui nifanye nini, lakini mpaka hivi ninavyokuambieni, hiyo hali inanijia katika kichwa changu, mume wangu anateseka, kama kuna msaada wote wa kumsaidia, naomba mkamsaidie. Mzee Paul akasema, Jennifer, hakuna msaada wote wa kumsaidia, mume wako ameshakufa na ameshazikwa siku nyingi tu, na wewe unajua. Leo ukituambia tukamsaidie, si anateseka, si anaumia, hayo mambo sisi hatunayo tena. Madamu wewe ushakuwa salama, basi hili jambo linatosha. ABALQASIM akasema, sikilizeni, hii siyo hali ya kawaida. Hapa kuna namna, kuna shida hapa, lazima watu waingilie kati kuhakikisha anasaidiwa Daudi. Mzee Pole akamwambia, sasa na wewe shekhe unaanza kutuletea mambo ya ajabu. Unamsaidiaje mtu ambaye marehemu amezikwa tena muda wa miaka kadhaa, ameshazikwa, watu washamaliza kila kitu, unamsaidiaje? ABALQASIM akasema, hapa kuna namna ya kuweza kumsaidia na kuna kitu natakiwa nifanye, lakini kwa sababu jambo lishafika kwenye dhamana yangu, acha nimsaidie. ABALQASIM akachukua dawa aina ya tafuran akamwambia Jennifer awe dawa ile akiinusa kila wiki kwa sababu ya kuondoa maruerue katika kichwa chake. Maana yule mkuli alikuwa ametoka, lakini kuna mabaki mabaki kayabakiza katika mwili wake. Akamwambia hii lazima uwe unaitumia. Kwa upande wa bwana Mtimkavu, Mtimkavu anaendelea kupambana na hali yake. Kumbe Mtimkavu baada ya kusimuliwa stori na Binzunde, Mtimkavu alikwenda kulitafuta kaburi la Daudi. Kaburi la Daudi lina nini? Ilijulikana baadaye baada ya Sheikh ABALQASIM kuleta maombi maalum kumuuliza Mwenyezi Mungu, kitu gani kinaendelea kwa Daudi? Mbona tunaambiwa tukamkomboe? ABALQASIM alifanya maombi mengi sana pamoja na kulalia khawaswi. Ndipo siku moja ABALQASIM akaota ndoto ifuatayo. Akaota ndoto kwamba amekwenda mahala sehemu za mbali sana za porini. Alipofika sehemu ile, kama walikuwa wanatafuta kitu hivi, kama ni dhahabu ama kitu gani wanatafuta. Kwa hiyo kuna mtu alikuwa anamuongoza. Wamefika mahali, yule mtu akamwambia chimba hapa. Akichimba anamwambia fukia, hapa sipo. Anaenda sehemu nyingine anamwambia chimba hapa. Akichimba Anamwambia fukia, hapa sipo. Yani kuna kitu wakawa wanakitafuta, lakini wanachimba chimba sehemu tofauti tofauti. Ndipo wakafika mahala wakachimba, wakatoa kitu kama mzizi hivi, lakini mzizi ule umefungwa na kitambaa cheupe. Yani ni mzizi, wamechimba mti ambao ule mtu anauona wameukata mzizi, lakini wakati wanaokata ule mzizi wanaona ule mzizi umeviringishwa na kitambaa cheupe, mfano wa sanda au kaniki nyeupe. Abalqasim akamuuliza yule mtu, nini hiki? Yule mtu akamwambia, hiki ni kifaa ambacho mtu yeyote anapozikwa akazikwa nacho kifaa kama hiki, basi kinakuwa kina nguvu kubwa mno. Hapo watakufa watu mpaka wamalizike ule ukoo. Kama kifaa hiki hakijapatikana kikateketezwa, basi watu wengi wataendelea kuuawa na kufa. Kwa ukiona familia zinapata matatizo, wanakufa kufa ovyo kwa ajili ya mbinu za majini na mashetani au na uchawi, basi mara nyingi kuna kitu kama hiki kimezikwa mahala, kitu hicho kitakisha kinawaua watu wote. Kisha Abalqasim akakurupuka kwenye usingizi wake. Sasa hicho kitu inasemekana mzee Mti Mkavu alikuwa amekwenda kulitafuta kaburi la Daudi ili apate hicho kitu. Kitu hicho yule bibi Mwamvua aliyekaa na Daudi siku mbili ndani wakati amekufa, akasema hatozikwa mpaka amalize kazi yake. Kazi aliyokuwa ameifanya huyo wanamwita Bi Mwanakheri, samahani, Bi Mwanakheri alipomzika Daudi alichukua hirizi maalum, alimzika pamoja nayo, akaituma na kuiambia, utanilipizia kisasi kwa watu wote ambao kwamba walifanya tukio hili. Sasa bibi yule alisahau kwamba tukio lililofanywa na kuna mtu alinuia akasema utaniulia kila mtu aliyeshiriki kunidhalilisha kwa mwanangu. Yaani mzee Paul Mzirai yeye alikwenda kwa mganga akanunua dude maalum la kumdhuru Daudi na kila mtu aliyokuwa karibu na Daudi. Lakini Bi Mwanakheri naye alipokufa Daudi akageuza ule mchezo akasema ukawadhuru kila mtu ambaye kwamba ameufanya mchezo huu. Sasa zile nafsi zikawa zinagongana, kondo zikawa zinashambulia huku na huku, lakini kutumia ule uchawi maalum ambao Bi Mwanakheri alimzikia Daudi. Sasa hicho kitu kilichozikwa pamoja na Daudi ndicho Mti Mkavu alikuwa anakitaka. Lakini Mti Mkavu aliambiwa huwezi kupata kitu hicho mpaka utoe kafara ya mtu anayefanana damu na Daudi. Na ndio maana Mti Mkavu alimchukua Swalehe si kwa lengo la kumsaidia amwozeshe binti yake, bali lengo lake lilikuwa ni kumtoa kafara Swalehe ili mradi aweze kupata kitu kile, aweze kuwa mtawala wa dunia. Naam, na ukiipata herizi ile kwa mujibu wa itikadi za kichawi, lazima ukaitawale dunia. Kwa hivyo Mti Mkavu wakati anakwenda pamoja na kupotea na kwenda huku na kule, akagundua kwamba muda wa kutoa kafara umefika, na bahati mbaya ama bahati nzuri alikuwa amefatana na Bwana Swaleh. Ndipo Mti Mkavu alimwambia Swaleh, tukae hapa tupumzike. Walipokuwa wamepumzika, Mti Mkavu akachukua vitambaa fulani akavitengeneza tengeneza kama mwanasesere. Nadhani nikisema mwanasesere watu wengi mtakuwa mnafahamu. Baada ya kutengeneza, kisha Mti Mkavu akaongea maneno yake ya kichawi. Alivyoongea maneno ya kichawi, akachukua sindano 7. Baada ya kuchukua sindano 7, akaanza kumchoma yule mwanasesere, huku anamwambia fanya kazi niliyokuamuru. Alipomchoma maeneo ya shingoni, ghafla Swaleh mbele ya Mti Mkavu akaanza kulalamika, shingo inaniuma, shingo inaniuma. Mara kidogo Mti Mkavu akamwambia, basi kama shingo inakuuma turudi nyumbani kwenu kwa bibi yako kule Binzunde, ili uende ukajiuguze pale. Alipokwenda kwa Binzunde, alipofika tu Swaleh akiwa amekaa, ghafla akasikika amepiga kelele, akakatika pale pale. Swaleh ikawa amekufa na damu zikimtoka puani. Mti Mkavu amefanikiwa kutoa kafara. Lakini baada ya kufika katika kaburi ya Daudi, Mti Mkavu alikwenda peke yake mpaka kaburi akalijua. Alipofika katika kaburi la Daudi, alifanikiwa kufukua lile kaburi na akafanikiwa kukitoa kile kihirizi ambacho kilizikwa sambamba na Daudi. Mti Mkavu alipopata ile hirizi alicheka sana, akasema, ha, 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 ha. Sasa dunia ni yangu, hakuna atakayenizuia kufanya chochote, hakuna atakayenizuia kufanya chochote, mamlaka ni yangu. Lakini sharti ya kile kidude akaambiwa kwamba ili kiweze kufanya kazi vizuri Lazima amfanye ndondocha binti ama mtoto anatakiwa kumwozesha. Ndipo Mti Mkavu akafanya mambo akiwepo Kigoma, akamtuma yule yule jini aliyemtengeneza kupitia Mwanasesere, akamwambia nenda kampoteze binti yangu. Ndio ghafla, kumbuka binti zake alikuwa anakaa nao mwenyewe akiwa anasubiri harusi, ambaye binti yake mmoja akiitwa Sauda, mwingine akiitwa Zakia. Ama aliyekuwa anataka kuolewa ni huyu binti ambaye akiitwa Sauda. Kilichotokezea ghafla, Sauda sio alikuwa ametumwa na mama yake aende mahala dukani, lakini hakurudi. Ukapita usiku, kapita saa ngapi, mama yake anampigia simu bwana Mti Mkavu, anamwambia Sauda amepotea, wala hatujui yuko wapi, tumemtafuta kona zote. Kumbe Mti Mkavu anajua anachokifanya. Mti Mkavu huyu ni binti yake mwenyewe, anajua anachokifanya. Akamwambia basi msihangaike kumtafuta, nitakaporudi nitakuja kumtafuta mwenyewe. Ama Mti Mkavu alipita kwa Binzunde akamuaga na kumwambia sasa mimi narudi zangu Dar es Salaam. Naam, aliporudi Dar es Salaam hakuonyesha kustushwa sana na hali ya mtoto wake kupotea. Kumbe maskini ya Mungu, mtoto wake Sauda yuko mle mle ndani kama walivyo wengine, anamfuga ndani akiwa ni kama msukule. Kwa bahati mbaya, mke wake Mti Mkavu na yeye alikuwa ni mchawi kama tunavyofahamu. Akaanza kuyaona baadhi ya mambo, matukio. Akamwambia, mume wangu, na upumbavu wako wa kuwaweka watoto wako ndani kama misukule, umekuwa ni mjinga. We badala ya kuweka watu wengine misukule ndani, unakwenda kumweka mtoto wako. Mti Mkavu akasema, na wewe utakwenda kuwa msukule. Alipomaliza kuongea maneno yale, ghafla kauli ya mke wake kakata pale pale, mwanamke akawa hawezi kuongea chochote. Akamwambia, sasa na wewe utabaki kuwa msukule. Akawa amemweka ndani. Ndugu zake yule mwanamke walikuwa wakija kumtembelea kila siku, anawaambia hayupo, hayupo, mpaka wakaanza kuhoji, wakasema hapana, itakuwa kuna tatizo, Mti Mkavu lazima hapa atakuwa amefanya jambo. Bahati mbaya sana, Mti Mkavu yule mke wake alivyomweka msukule ili amsaidie zaidi, alikuwa amemlaza kitandani, halafu amemfunika na shuka nyeupe, lakini kamfunika gubi gubi. Mti Mkavu akawa wakija ndugu zake anaambia ametoka, ametoka. Ndipo siku moja mdogo wake mke wa Mti Mkavu, yani shemeji wa Mti Mkavu, akasema hapana, lazima itakuwa kuna kitu kinaendelea. Iwezekani dada yetu kila siku ye hayupo, kila siku amekwenda wapi, hatuwezi kumuona. Siku hiyo akasema leo nitajua cha kufanya. Akaenda katika nyumba ya Mti Mkavu, akawa amekaa nje anamvizia Mti Mkavu atoke, na ni kweli alivyomwona Mti Mkavu anatoka na milango yote amefunga, ndipo mdogo wake yule binti, yule mke wake Mti Mkavu, akaenda katika dirisha la Mti Mkavu la chumbani kwake, akaanza kuchungulia dirishani, akapeleka mjiti hivi alivyofungua, akaona kuna mtu kama amelazwa kwenye kitanda, lakini kafunikwa shuka gubi gubi jeupe kuanzia miguuni mpaka kichwani. Yule mtoto akatoka mbio akaenda kuambia wazazi wake kwamba jamani, nimeenda katika nyumba ya Mti Mkavu, nimejaribu kuangalia katika dirisha lake, nimekuta kuna mtu amelazwa kwenye kitanda gubi gubi, kafunikwa shuka kuanzia miguuni mpaka kichwani. Ndipo wazazi wake akasema hapana, twende tukajionee wenyewe. Wakaenda, ikiwa Mti Mkavu hayupo, wakapanua lile pazia kama kawaida, wakachungulia, na ni kweli wakafanikiwa kuona mtu alilazwa kwenye kitanda akiwa amefunikwa shuka kuanzia mwanzo wa miguu mpaka mwisho wa kichwa chake. Wakasema kwa hili itabidi tumuulize Mti Mkavu na hatutaondoka hapa mpaka atakapokuja. Wakawa wamekaa nje wanamsubiri Mti Mkavu. Ghafla Mti Mkavu aliporudi akakuta kuna ugeni, baba yake yule mwanamke, mama yake yule mwanamke pamoja na mdogo wake yule mwanamke. Akawauliza, wakwe zangu leo mmekuja kunitembelea, mbona ghafla sana? Wakamwambia, leo tunataka utuambie mtoto wetu yuko wapi, ama utuambie kile ulichokiweka pale katika kitanda umekifunika gubi gubi ni kitu gani? Mti Mkavu akasema, mmepata wapi ujasiri wa kuja kunichunguza mimi? Kwa hivyo mmekuja kuchungulia na mmeona kinachoendelea. Sasa nawaambia, yule ni mtoto wenu, ni ndugu yenu, na kwa sababu mmeshaiona hiyo siri, hamuruhusiwi kufanikiwa kuondoka hapa mkiwa mnaijua siri hiyo. Kwaherini, mtakutana naye kuzimu. Mti Mkavu alinyoosha mkono wake, kwenye mkono wake kulikuwa kama kuna usembe fulani, akawapulizia. Ghafla muda ule ule wale watu wakawa vipofu, Wakaanza kupiga makelele, hatuoni, hatuoni. Mti Mkavu akaona hawa watanijazia watu, akawapiga piga katika midomo yao, zikakata kauli zao, akawachukua akawatia ndani. Alivyowatia ndani, akawa anaongea nao, anawaambia, muda wenu umefika wa nyinyi kumalizika. Mlikuwa mnajifanya wajanja sana, mmetaka kujua mambo yangu. Sasa mtakao mundani mtashirikiana na waliomo mundani. Maskini ya Mungu na familia yake yule mwanamke wakafanywa kuwa ni mandondocha. Mti Mkavu akawa anaendelea na mambo yake. Masiku yakaenda, siku zikakatika, ndipo Mti Mkavu siku hiyo alikaa nyumbani kwake, akachukua chungu kipya, akamchukua mwana sesere, akachukua sindano, akachukua na madawa mengine anayoyajua mwenyewe, akayalika. Kisha akamwambia mwana sesere, na kutuma uende kwa mtu mmoja anaitwa Abalqasim, huyo ndio kikwazo pekee aliyebakia kwenye maisha yangu. Nataka ukanitolee huyu mtu, umuondoe duniani, sitaki kumuona. Na hapo ndo itakuwa sasa napata faraja na mafanikio yangu kwenye maisha yangu. Alipofanya tukio, wakati amekaa chini anatuma mwanasesere wake, usiku ule ule Abalqasim akaota ndoto. Ndoto aliyoota Abalqasim, ameota anasikia ngoma zinakuja, kuna watu wanapiga ngoma na manyanga, akawa anasikia kwa mbali, lakini ule mshindo anaosikia Abalqasim akahisi kwamba hii sio ndoto tena, na ni kweli alianza kwenye ndoto, lakini sasa akajua hii ni uhalisia. Abalqasim akasikia ile ngoma inapigwa nje ya nyumba yake. Abalqasim akatoka nje. Alivyotoka nje usiku ule, anaangalia na ni kweli anakuta kuna watu wengi wanapiga ngoma, lakini wameshika maiti ikiwa imevikwa sanda, inakwenda kuzikwa katika nyumba ya Abalqasim. Ile maiti imepelekwa pale, wakawa wanafukua. Abalqasim akatoka akawauliza, mnafanya nini hapo? Kiongozi wa wale watu akasema, mzee, tumekuja kuzika hapa. Abalqasim akawauliza, kwani hapa ni makaburini? Lakini mjua hiyo sio ndoto tena, yani ni live anaongea na watu ambao wameleta maiti pale. Anawaambia, kwani hapa ni makaburini? Wakamwambia ndio, hii sio nyumba, hili ni kaburi la mtu maarufu ambaye atazikwa hapa. Abalqasim akasema, nataka nimuone huyo marehemu mnomzika hapa ni nani? Wakamwambia, sogea umuone. Abalqasim akasogea. Walipomfungua usoni, anaona ni sura ya Bi Sofia, ni kama vile Bi Sofia ndo anazikwa pale. Wakafukua shimo, wakamtumbukiza, wakawa wanamfukia huku wakicheza cheza na kuimbaimba nyimbo zao za kichawi huku wanamfukia. Walivyomaliza kumfukia, wakati wanaondoka pale katika shimo alipofukiwa Bi Sofia, pakatoka moto mkubwa sana, pakaripuka kiasi ambacho Abalqasim alistuka na wale watu walimtazama, lakini wao hawakuonyesha kustuka, waliondoka taratibu. Tukio Abalqasim analiona, lakini ghafla akahisi kama akapigwa na bumbuazi hivi, halafu kama hakuna tukio lilotokea. Usiku wa manane Abalqasim akasema, hii ni nini na inawezekana vipi hii? Ndipo Abalqasim usiku ule ule bila kuchelewa alichukua simu yake akaamua kumpigia Bi Sofia na kumweleza kile ambacho kimetokezea. Alivyompigia Bi Sofia alipokea, bahati nzuri usiku ule akamweleza yale aliyoyaona. Bi Sofia akasema, nimeshajua nini kinaendelea. Kama Mwenyezi Mungu atakuamsha salama kesho, hebu nakuomba ufike hapa Mafia tuweze kuzungumza namna ya kuweza kummaliza Mti Mkavu, vinginevyo atatumaliza sisi. Ndipo Abalqasim siku ya pili asubuhi yake, mashallah, alifanikiwa kuamka, lakini aliamka mwili wake ukiwa ni mchovu sana, alafu ni mtu ambaye kama hajielewi, kama hayuko sawa hivi. Abalqasim akamwambia Bi Sofia, nakuja lakini sina uhakika kama nitafika hii safari, maana hali ninayoisikia kwa kweli sio hali ya kawaida. Bi Sofia akamwambia, nakuombea Mungu ufike na utafika tu inshallah. Bahati nzuri Abalqasim alisafiri mpaka Mafia, alifanikiwa kufika. Wakati huo Bi Sofia anasikitika, mjukuu wake amepotea Sauda, lakini na mkwe wake pia amepotea, na taarifa zilizokuja na mama na baba wa mkwe wake pia hawajulikani walipo. Bi Sofia akajua haya yote yanafanywa na bwana Mti Mkavu. Ndipo alipokaa na Abalqasim wakajadiliana tunafanya nini. Bi Sofia akasema, hapa mbinu ya kufanya tu, hebu nisaidie kunifanyia dua, kuna vitu nataka kuvifanya. Abalqasim akamwambia, chukua khawaswi tuone ukalalie, itupe jawabu, wewe kile kitendo cha kuzikwa pale ni wewe kweli Au kitu gani kinaendelea? Na mimi nilalie khawaswi, tutapata majawabu. Bi Sofia alipolalia khawaswi kwa siku ile, majibu yaliyokuja, aliota ndoto. Amekwenda mahala akiwa yeye na yule bwana Mwamvua, akawa anamwambia unachotakiwa kufanya ni kwenda kule ambapo mume wako marehemu Bwana Ganzel alikuwa akienda na anakuta analetewa dawa tu. Kama unakumbuka, uliwahi kwenda katika mji huo na ukakuta kuna mji mkubwa sana na kuna watu wanaishi huko, na ndipo Bwana Ganzel alikuwa akipewa madawa yake huko. Lakini kama unakumbuka, kwenye mkoba Bwana Ganzel kuna namba za simu ambazo aliambiwa akitaka kuwasiliana na watu wake atumie namba hizo. Kama mkoba ule bado uko nao, basi unatakiwa utafute zile namba za simu uwasiliane nao wale watu, na hapo utakuwa umepata majibu ya kile kinachokusibu. Bi Sofia akakurupuka kutoka usingizini. Siku ya pili asubuhi akamfuata Mwamvua, akamweleza. Mwamvua akamwambia, fanya kama ulivyoona kwenye ndoto, ikiwezekana uende pale mahala kama unapakumbuka, ama utafute ule mkoba. Akasema, bahati mbaya sana, mkoba anao mti mkavu, na kama namba za simu anazo mti mkavu, lakini mimi naijua ile sehemu ambayo mume wangu alikuwa akienda na akiongea na watu tofauti tofauti, labda nifike sehemu hiyo tuone kama tunaweza tukapata suluhisho lolote. Naam, Bi Sofia alitoka yeye na Sheikh AbalQasim akaenda ile sehemu, kama mnakumbuka, sehemu ambayo alikuwa akienda na marehemu mume wake, wanakaa tu hapo, basi wanakuja watu wanamletea dawa, afu Bwana Ganzel anaondoka anakwenda kuwatibia watu kwa dawa zile. Ndipo Bi Sofia akaenda katika ile sehemu akamwambia AbalQasim, wewe unatakiwa ukae hapa usubiri uone nitakachokifanya. Bi Sofia akasogea mpaka eneo lile, akaanza kuongea maneno ambayo AbalQasim yalimshangaza. Alisema, chicken chicken, cha Mungu cha Mungu, fyukutu fyukutu. Yani alikuwa anaongea vitu kama vile maneno asiyoelewa AbalQasim. Akaona hii ni nini tena? Ghafla Bi Sofia akaanza kubadilika. Mara AbalQasim anashangaa, anamwona Bi Sofia macho yanamtoka, anawiva rangi yake. Bi Sofia akamwambia AbalQasim, ondoka, usikae karibu yangu, ondoka. AbalQasim anambia kuna nini? Bi Sofia anamwambia ondoka. Ghafla Bi Sofia akayayuka mbele yake, mbele ya macho ya AbalQasim. Bi Sofia akayayuka. AbalQasim haoni chochote wala hajui kinachoendelea. Baada ya muda kama dakika 10 hivi, Bi Sofia anarudi akiwa amevaa nguo nyekundu juu, chini amevaa nguo nyeusi, amekamata kisu, yani kama sime mkononi mwake, amekamata na usinga, amekamata na unga fulani mkononi mwake wenye rangi tatu, nyeupe, nyeusi na njano, akiwa amekamata mkononi mwake. Akasogea mpaka alipo AbalQasim, akamwambia, ya AbalQasim, nimechukuliwa na wale watu ambao kwamba walikuwa wakimpa uganga mume wangu. Wameniambia nikitaka nifanikiwe nichague moja katika ya mawili, aidha mimi kwa mikono yangu nikamteketeze mti mkavu mtoto wangu, au nimwonee huruma mti mkavu aniue mimi. Na mti mkavu akifanikiwa kuniua mimi, hakuna tena mtu atakayeweza kumzuia ila Allah mwenyewe ndo atake. Atakuwa na nguvu za hatari sana endapo atafanikiwa kunitoa mimi kafara. Haya yote yanayokwenda, sharti alilopewa kwamba mtu pekee ambaye ndiye anazuia mambo yake yasiende ni mimi peke yangu. Na ndio maana mti mkavu kuna baadhi ya mambo anayafanya anaferi ni kwa sababu yangu mimi. Nimepelekwa katika mji maalum, nimeonyeshwa mambo mengi sana, mpaka namna ya kumdhuru na kumuua mti mkavu nimeshaelezwa. Natakiwa nichague nimuue au aniue. Bwana AbalQasim, nipo kwenye mtihani mkubwa. AbalQasim akamuuliza Bi Sofia, mtihani hapo ni wa nini? Bi Sofia akasema, sisi hatutaki kuua, sisi tunataka kutengeneza. Mti mkavu kazi yake ndiyo kuua. Leo nitakapoingia kwa ajili ya kumuua mwanangu mti mkavu, dhambi hii itanitafuna sana, sitoweza kuishi kwa amani katika hii dunia, nitakufa tu kwa mawazo, hasa nikithibitisha kwamba mwanangu nimemuua mwenyewe. Kwa hivyo mimi siwezi kuua. AbalQasim akamwambia, hatuna njia ya kufanya bwana mti mkavu akaacha uchawi mpaka tumuue. Bi Sofia akasema, nimeambiwa Hakuna njia nyingine, lazima nimuue. Abalqasim akamwambia, umeambiwa muue kwa njia gani? Bi Sofia akasema, usiku wakati Mti Mkavu anatoka na kwenda kwenye mambo yake, natakiwa mimi niingie katika ile nyumba kwa njia ya mazingara, na nitaweza kuingia sinione mtu yoyote. Nikiingia katika ile nyumba nikakomboe wale wote ambao kwamba ni misukule katika nyumba ile, niwatoe nje, niwaache huru wanaofaa kuwa huru. Lakini baada ya hapo nikachukue kile kimzizi na uchawi maalum ambao ameuchukua katika kaburi la Daudi, natakiwa niende nikatoa ule mzizi. Nikishaupata ule mzizi ni uchome moto. Siku ambayo na uchoma moto, natakiwa ni mwage na unga katika nyumba ya bwana Mti Mkavu. Mti Mkavu akiingia katika nyumba yake, hapo hapo atadondoka, na ndiyo siku ya kifo chake kitamkuta mahala hapo hapo. Bwana Abalqasim, hicho ndicho nimeambiwa kufanya, na kama sitaki kufanya hivyo, basi nikitia nia kwamba nimuache, maana yake alichokifanya bwana Mti Mkavu ulivyoona kanizika mbele ya macho yako, ile nilikuwa nazikwa mimi, kisha unakuja kuzikwa na wewe. Sasa tufanyeje ili tuweze kujikomboa katika jambo kama hili? Abalqasim akasema, kwa hakika huu ni mtihani, lakini wakati mwingine wachawi sio watu wa kuonewa huruma. Wakati mwingine washirikina kama hawa sio watu wa kuonewa huruma. Hata Uislamu, sheria, Mtume anasema tunapogundua mahala kuna mchawi anatakiwa auawe, wanga wanatakiwa wafe tu. Sasa kwa sababu huyu bwana amedhuru watu wengi, na kumwacha kwake kwamba ataendelea kuwa mkubwa na ataendelea kudhuru watu wengi, mimi naona hilo jambo ukalifanye tu. Bi Sofia akasema, basi sawa, mimi nitakwenda kufanya jambo kama hilo. Ndipo usiku wake ulipofika, Bi Sofia alijipanga kwa ajili ya kwenda katika nyumba ya bwana mkubwa, bwana Mti Mkavu, ili aweze kumwagia ule uchawi na hatimaye kuweza kumalizana naye. Bi Sofia alisafiri, alikwenda mpaka Dar es Salaam, akafikia kwa bwana Abalqasim akisubiri usiku mmoja aweze kufanya lile analotakiwa kulifanya. Naam, Mti Mkavu akiwa kashakamilisha mipango yake yote, akiamini kwamba leo ndio siku ambayo anamalizana na Abalqasim pamoja na Bi Sofia, lakini kumbe Bi Sofia tayari na yeye ameshajipanga. Mti Mkavu ilipofika usiku wa manane, anatoka kwenda katika shughuli zake za kufanya wanga kwenye vikao vyake vya kichawi. Bi Sofia alifanikiwa kuingia katika nyumba ya Mti Mkavu. Alipoingia mle ndani, Bi Sofia akasimama mlangoni akasema, awe wamulu, awe wamunu, huna huna, mintokee mintokee, tonkipu tonkipu, muna muna. Maana yake anasema, enyi watu ambao kwamba mpo humu mmejifunga kwa njia za nguvu za giza, nimekuja hapa kuwakomboa, mutoke mutoke, mimi niko hapa, popote mlipo mutoke. Bi Sofia akapuliza unga katika ile nyumba. Wakati anapuliza unga katika ile nyumba, ghafla Bi Sofia akaangalia kitandani, akaona sasa kuna yule mtu ambaye kwamba amelazwa pale na amefungwa sanda mwanzo mpaka mwisho, lakini pembeni pale kuna kile kihirizi ndio kimewekwa pembeni yake katika ile sanda. Bi Sofia akaishika ile hirizi. Alivyoishika hirizi, wakati Mti Mkavu yupo kwenye vikao vya kichawi, ghafla akawaona kuna mabibi wawili wamekuja, ni wabibi wazito sana. Wale wabibi wanatumika enzi na enzi za kichawi, na ndio hao walitakiwa kumpa madaraka bwana Mti Mkavu. Wakaja na mkia tao akampiga katika mguu wake. Mti Mkavu pigwa katika mguu, pale pale mguu katengenezeka kidonda kikubwa. Wakamwambia, hiyo ni adabu yako, umeruhusu kile kiuchawi kimechukuliwa na adui yako, na hivi ndio mwisho wa maisha yako. Urudi haraka nyumbani kwako ukakomboe, na kile ulichokifanya tayari kimeshajulikana. Mti Mkavu alirudi mbio nyumbani kwake, lakini alipofika alikuwa ameshachelewa. Bi Sofia alifanikiwa kumtoa mama wa watu na wale wazee alikuwa amewatoa, manake bado Mti Mkavu alikuwa hajawaharibu, alikuwa amewatoa pamoja na Sauda alifanikiwa kumtoa. Ama misukule wengine walikuwa tayari wameshaharibiwa, wameshakatwa ulimi, na wengine hawawezi tena kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo hakufanikiwa. Bi Sofia badala ya kumwaga ile dawa ya kuja kumdhibiti bwana Mti Mkavu, akamuonea huruma, hakumwaga ile dawa. Bi Sofia akaondoka yeye mwenyewe na ile dawa hakuweza kuimwaga wala alivyowakomboa. Kisha wakakaa Bi Sofia pamoja na mkwe wake Na binti yake ambaye ni mjukuu wake Sauda na Zakia mjukuu wake Abalqasim pamoja na wale wakwe zake. Akawaambia, nilichokifanya nimefanya kukusaidieni. Sharti moja sijalitekeleza nililoambiwa, la kumuua mwanangu. Nimehisi damu yake imegusa katika machango yangu ya uzazi. Nimeshindwa kutekeleza nililotakiwa kutekeleza, na kwa sababu nimeshindwa kutekeleza hilo, maana yake mimi nakwenda kufa, na nikienda kufa mimi, maana yake mti mkavu anapata nguvu maradufu. Kwa hiyo ninachoomba Bwana Abalqasim, angalia namna ya kupambana na mti mkavu. Nimeshindwa kumuua mwenyewe mwanangu kwa mikono yangu. Nakumbuka nilipomzaa mwanangu kwa tabu, nilipata shida sana, nilikuwa sina mtoto mimi. Tumehangaika mashariki na magharibi. Mume wangu baada ya kukaa miaka mingi sana baharini alipotea. Aliporudi ndo tukaweza kupata huyu mtoto. Nilikuwa na matarajio mengi sana kwa mtoto wangu, lakini leo matarajio yangu yote yamekuwa ni sifuri. Mwanangu amekuwa ni kama vile adui yangu. Nasikitika sana kuwaambia kwamba nimeshindwa kumdhuru mtoto wangu, hivyo huyu mtoto atakwenda kunidhuru mimi mwenyewe. Abalqasim akamwambia, hapana, hilo swala sitoruhusu litokee. Hapa ni lazima nifanye kitu. Mti mkavu kafika nyumbani kwake, akakuta wale wote ambao kwamba alikuwa amewadhibiti kama misukule wote wameondoshwa na ile hirizi yake imechukuliwa. Abalqasim akamwambia, nipe hiyo hirizi. Bi Sofia akamwambia, endapo utaichukua hii hirizi na ukaitia moto kama tulivyoelekezwa, umeteketeza maisha ya mwanangu, mwanangu atauawa. Abalqasim akamwambia, nipatie, sitoweza kuitia moto. Abalqasim alivyoishika ile hirizi akafanya dua maalum, alisoma Alamtara 1000 ikiwa ile hirizi iko mbele yake. Baada ya kumaliza hapo, Abalqasim akasema, hatuna budi Bi Sofia, ila lazima hirizi hii tuitie moto. Abalqasim akaichoma moto ile hirizi huku Bi Sofia akiwa analia. Alivyoichoma moto ile hirizi, bwana mti mkavu kwa alipo akasikika amepiga kelele moja kali sana. Mti mkavu akawa mwenda wazimu. Mti mkavu akachanganyikiwa, akawa mwenda wazimu. Taarifa zikamfikia Bi Sofia kwamba mwanao ni mwenda wazimu, anatembea ovyo. Watu mabarabarani kwa wanamuona mti mkavu anapiga piga watu ovyo. Wale ambao waliwahi kutibiwa na mti mkavu kwa maradhi yao, wale ambao waliwahi kufanya kazi na mti mkavu wakawa wanamuona, stori zikawa mtaani, nani aliyemweza? Kaenda kukwanga wapi mpaka mti mkavu amekwama? Imekuwaje? Ndipo siku moja Abalqasim akaota ndoto, akaambiwa unao uwezo wa kumponesha mti mkavu maradhi yake aliokuwa anaumwa ya uenda wazimu, lakini ukimponesha ujue hatoweza kuwa mwema. Abalqasim alimwambia Bi Sofia, tunafanyaje? Nimeambiwa kwamba tunao utaratibu wa kuweza kumponesha bwana mti mkavu, lakini tukimponesha hawezi kuwa mwema, atarudi kwenye ubaya wake. Bi Sofia akasema, mimi namchukulia dhamana, hebu tumfanyie jambo haweze kupona, alafu akishapona mimi nitaongea naye, nitakaa naye chini, huyu ni mwanangu, mimi atanielewa. Abalqasim na Bi Sofia wakatoka wakaenda zao mpaka kwa mzee Mwamvua. Mzee Mwamvua akawaelekeza yale yale, akawaambia rudini kule kule ulipokwenda Bi Sofia, uende ukaongee na bwana wakubwa ili waweze kumrudishia uwezo wake wa afya yake. Bi Sofia alitoka yeye na Abalqasim, sasa walikwenda live, na Bi Sofia alisema naomba huyu nilokuja naye na yeye aone kila kitu. Ghafla wakajistukia hapo katika mji, watu wanafanya shughuli zao, hawa wanapika, hawa wanalima, hawa wanafua, wengine wako uchi, wengine kama nyoka tu wanatembea. Yani Abalqasim akajikuta kaenda katika dunia nyingine. Wakaingia mahala wakakuta watu fulani Waarabu wenye ndevu nyingi sana. Walipofika pale, wale Waarabu wakasema, sisi wetu na kutambua pia taarifa zako, kuna mtu tuko naye huku tunashirikiana naye katika mambo mengi sana. Abalqasim akauliza ni nani? Wakamwambia familia ya bwana Ahdali pamoja na watoto wake Shukairia, Khairuna na mama yake mama Ainama, wote tuko nao na harakati zako zote wanaziona, lakini hili mnalotaka kulifanya sio jambo la kiungwana. Haiwi kwa majini kutoa tiba kama hizi, haiwi kwa majini kutoa pigo alafu pigo lile mrudi tena kwa majini mtake kumrudishia. Basi hapa mkubali moja katika ya mawili. Yepi? Yule jini ambaye anaitwa Abdul Malik akasema, ili mti mkavu arudi katika hali yake, we bibi lazima uwawe, Na ukiuawa wewe, Mti Mkavu atarudi, hataweza kuwa mkorofi. Chagua, uko tayari kufa? Abalqasim na Bi Sofia wakatazamana usoni. Nini kiliendelea baada ya hapo? Je, Bi Sofia alikubali kufa ili binti yake apone? Kisa chetu cha mganga na nafsi iliyodhulumiwa mwisho wake itakuwa ni leo, na hii ndo episodi ambayo tunafunga kisa chetu hiki. Yaliyoendelea huko mbele ya safari ni kukirefusha kisa ambacho hakitokuwa na msimamo mrefu sana. Kwa kifupi tu ni kwamba Bi Sofia alikubaliana na lile, na mtoto wake alitibiwa Bwana Mti Mkavu na aliweza kupona. Lakini siku ambayo Mti Mkavu anajulikana kwamba sasa amepona, na ndio siku ambayo Bi Sofia alikufa katika mazingira ya kutatanisha. Lakini Mti Mkavu aliendelea na shughuli zake za kufanya uchawi mpaka siku moja Mti Mkavu aliingia katika nyumba ya mtu mmoja mkubwa ambaye ni sharifu, wala sio Abalqasim. Aliingia katika nyumba ya sharifu fulani. Alipofika huko, Mti Mkavu alikwama na alipata maradhi ya kuparalyze. Mpaka tunamaliza episodi hii, Mti Mkavu alikuwa na tatizo la maradhi ya kuparalyze katika mwili wake. Na hivi ndivyo tunavyokwenda kuimaliza episodi yetu ya mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Na washukuru wote ambao tumekuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Ndani ya wiki hii tutaanza kisa chetu cha Chetezo. Ni kisa hatari ambacho kina mambo mengi sana ya kujifunza, lakini mganga na nafsi iliyodhulumiwa tumemalizana nayo leo. Unaruhusiwa kutoa komenti zako, unaruhusiwa kutoa maoni yako, kwa sababu Abalqasim yupo hapa kwa ajili ya kusaidia watu mbalimbali wenye matatizo, shida na mitihani mbalimbali. Namba zake za simu ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Kwa wale watu wanaohitaji dawa, iko dawa inaitwa Zaitu Sabunul Mawadda. Hii ni sabuni ambayo ndani yake ina dawa maalum ya kufukuza mapepo na mashaitani, lakini kuondoa pia hasadi, lakini kuondoa joto baya ambalo tunakutana nalo mabarabarani, kwenye madaladala, unapojichanganya na watu, kila mtu anakuwa na josho lake, kila mtu anakuwa na nuksi yake, lakini unapotumia dawa hii, sabuni hii inakuwa kwako ni dawa ya kukomboa na majambo hayo. Lakini vile vile tunayo dawa inaitwa Maun Nuri, maji ya nuru, maji ambayo ukienda kukogea haya, Mungu anakujalia mambo yako yanakwenda kufunguka vizuri. Lakini tunazo dawa zinaitwa miti saba mujarabu. Hizi dawa ni kwa ajili ya kuondoa maradhi ya ndani ya tumbo. Kuna watu ndani ya matumbo yao wanakuwa na maradhi tofauti tofauti, basi unapoitumia dawa hii miti saba mujarab inaondoa maradhi ndani ya tumbo lako. Kuna watu wanafanyiwa dua, wanaondolewa sihiri, lakini sihiri zile haziwezi kuisha mara moja, ni zinakufa tu ndani ya tumbo, lakini bado zinaendelea kuwasumbua. So ukitumia miti saba mujarab itakuwa ndio sababu ya kumaliza tatizo hilo. Lakini pia tunao dawa inaitwa Annabatil Munawwara, miti saba mujarab pia kwa tatizo la kuwa tujimaa, lakini hasia zile za katika tendo la ndoa inasaidia sana. Wanawake ambao wakiingia katika ada zao wanapata maumivu makali sana, hii dawa inasaidia sana kuondoa matatizo kama hayo. Annabatil Munawwara ni dawa ya kukung'arisha, kukufanya mwili wako ukaona shaini muda wote, lakini maumivu pia ya mgongo, kiuno, kichwa, ganzi, tumia Annabatil Munawwara utaona maajabu makubwa. Khaizarani ni dawa ambayo ya kuondoa nuksi katika nyumba, kuondoa matatizo ya biashara. Kama mtu anafanya biashara haziendi, kama mtu inafikia mahala kila unachokifanya basi unauza lakini huoni pesa zimekwendaje, una machuma ulete, unaota ndoto mbaya katika nyumba yako, tumia hiyo dawa inaitwa Khaizarani, itakuonyesha maajabu. Dawa hizi zinapatikana ofisini kwetu Mbagala Kipati, Dar es Salaam, lakini zinapatikana pia kwa Zanzibar, niko maeneo ya Mtoni branchi. Ukifika hapo branch utapiga simu namba 0779781328 utapokelewa. Kwa wale ndugu zangu wa Kenya, dawa zote hizi tayari ziko Kenya: Tafrani, Anabati, Miti Saba, Khaizarani, Alquwa, Khawaswi, zote hizo tayari katika nchi ya Kenya zimeingia, na namba ya Kenya ni hiyo hapo, utapiga 0745 43 26 13. Utaona maajabu makubwa katika dawa kama hizi ambazo tunazielezea hapa. Mimi baada ya kusema haya sina la ziada, naomba tufanye dua kama ilivyokuwa ada yetu. Kamata maji yako, lete karibu na mdomo wako, utapokea hii dua. Lakini wakumbushe ndugu zangu kwa ajili ya mayatima. Tumemaliza leo kisa chetu cha mganga nafsi iliyodhulumiwa. Baada ya sikukuu ikimalizika, Tutaanza kisa chetu cha Chetezo, na hichi kisa kitakuwa ni moto moto. Tukikipanga tumekipangilia, hakitokuja tena kwa magendo magendo kama ilivyokuwa inakuja Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Tukikipanga kitakuwa kimeenda moto moto. Tukimaliza Chetezo ndo tutakuja kisa kinachoitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya season 2. Kwa sasa hivi niwakumbusha ndugu zangu, Allah Allah, mayatima wetu hawa tuwasaidie ndugu zanguni, kwa sababu wana shida kubwa na wanahitaji msaada wetu sana sana sana. Chukua maji yako, weka karibu na mdomo wako, fuatiza, itikia dua hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nastahfidhuka nastaudiuka adyanana wa anfusana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in ataitana. Allahumma janna fika na fika wa manika wa jiarika wa iyadhika min kulli shaytani maride wa jabbarin anide wa dhi'aini wa dhi baghi wa min sharri kulli dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhoful hali biamradhi fuqudani, takabali ya mannani iwe kun fayakuni. Ya Rabbi, waja wako hawa wanaosikiliza chaneli hii, wakasikiliza mawaidha haya, wakasikiliza visa hivi, ya Rabbi, wana haja zao, wape nao ya Rahman, wakidhie na haja zao, mambo yawe sahalani, ukawajalie na faraja kila wakati ya badani. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kwa baraka ya neno kun fayakun, unapolitaka jambo lako lolote uliambia kun fayakun. Ya Rabbi, kun fayakun iwe ndo kinga kwa wadau wangu wote wanaofuatilia mada hizi katika chaneli hii. Ya Rabbi, kun fayakun, kila anayetoa sadaka yake kusaidia chochote, matangazo haya yaweze kuruka. Anayetoa tu sadaka kusaidia mambo yaweze kuruka, anayetoa sadaka kwa ajili ya kusaidia wale mayatima, basi ya Rabbi, mtu huyo kwa baraka kun fayakun, peleka ulinzi kwake na familia yake na watoto wake. Ya Rabbi, kwa baraka kun fayakun iende kafungue mambo yake na shughuli zake na biashara zake. Ya Rabbi, tujalie mapenzi, tupendane, utuondolee ushenzi, tupatane, utujaze nyingi izi katika Dar es Salaam. Ya Rabbi, kila anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabal ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jipake pake mwilini mwako. Tumemaliza episodi ya mwisho hii ya 36 ya Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa, tumeshaagana nayo. Basi tunaruhusu komenti zenu hapo, lakini kisa kitakachofuata ni kisa cha Chetezo. Humo ndani tutajifunza vitu vingi sana. Nawashukuru wote tuliokuwa pamoja. Allah Allah, tuwatazame mayatima. Tupo katika makumi haya ya mfungo tatu, ambapo kwamba sisi tunakuwa na vipindi vya live kila siku, na hii leo unaosikiliza episodi yako hii, basi pia saa 3 usiku inshallah tutakuwa na kipindi cha live kama tunavyofanya siku zote, lakini kipindi hichi kinahusu ya kujifunza ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.